Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, wakazi wa Zanzibar basi wamejitokeza na kusema kuwa basi wao watasimama na Tundu Lissu kwenye kesi ambayo inamkabidhi, na wanasema kuwa wako tayari kutoa mashahidi milioni 30 ili wakaweze kusimama na Tundu Lissu wakaweze kumsaidia ili akaweze kushinda kesi, na wamesema ya kuwa Tundu Lissu ndio mwanasiasa peke yake ambaye alikuwa anaweza kusimama bungeni na kuweza kutetea hoja ambazo ilikuwa ni misaada ama za kutetea wakazi wa Zanzibar. Na hivyo basi mmoja wa mwenyekiti wa Chadema ambaye anaishi pande za Zanzibar ambaye ni Mzanzibari, basi amesema yeye atatoa watu milioni 30 ama mashahidi wakaweze kupambana na mashahidi wale wengine wa upande wa CCM ama upande wa serikali ambao walimwekea kesi ya uhaini Tundu Lissu, ambao mikutano ambayo alikuwa akifanya Tundu Lissu na kuongea na watu, basi inasemekana aliambiwa kuwa yeye ni mhaini. Hiyo ni kumaanisha alikuwa anataka kupindua nchi, basi ndio akaweza kushikwa na kuwekwa ndani mpaka leo. Hii hapa video ya mzee huyo akiongelea kuhusiana na Tundu Lissu na kusema kuwa amejitolea na yuko tayari kusimama na Tundu Lissu. Make sure unatizama video hiyo kabla hujamaliza, na kuomba kuweza kusubscribe ndio kuweza kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
CCM ndio iliyosababisha umaskini wa Zanzibar, CCM ndio iliyosababisha umaskini wa Tanganyika. Tushakupeni miaka 61 mheshimiwa wangu wa CCM, mmejaribu serikali mbili, mmefeli, mmefeli. Nchi Tanganyika ina utajiri wa kufa mtu, Zanzibar ina utajiri wa watu kidogo sana, sio kwa maskini hapa, sio watu kukosa ajira, lakini kutokana na sera mbovu za CCM, kutokana na katiba mbovu ya Tanzania tulionayo, ndio imesababisha Zanzibar imerudi nyuma, imerudi nyuma kiuchumi, uchumi wa serikali, uchumi wa mtu mmoja mmoja, imerudi nyuma kielimu, imerudi nyuma kiafya, imerudi nyuma miundombinu, imerudi nyuma kiamini ajira kwa vijana, umaskini umezagaa Zanzibar na Tanganyika vile vile. Tanganyika ndio kuna utajiri wa kufa mtu. Nchi nzima zote za Afrika hakuna utajiri kama uliokuwepo Tanganyika. Mheshimiwa Tundu Lissu kiongozi wetu huyu ndio mtetezi wa Zanzibari bungeni kule alikuwa akitetea Zanzibar. Hakuna hata Mzanzibari mmoja alikuwa anaitetea Zanzibar kuliko Tundu Lissu. Hakuna Muislamu mmoja alikuwa anaitetea uamsho bungeni kuliko Tundu Lissu. Tundu Lissu ndio atupiga haki zetu sisi. Tundu Lissu ndio anataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Tundu Lissu ndio amemsingizia kwamba eti anataka kupindua serikali, eti ni mhaini. Serikali wamepeleka mashahidi 30. Sasa mimi naambia serikali kwamba sisi Chadema tunasema kwamba tutatoa mashahidi upande wa Lissu milioni 30. Tupo mashahidi milioni 30 tayari, time yote ukitaka, na majina yetu na vitambulisho na kila kitu chetu kwa upande wa Chadema kumtetea Lissu. Nyie si mmetoa mabalo 30, sio tutatoa milioni 30. Kwa hivyo Tundu Lissu tunataka aachiliwe, kesi yake pelekwe kwa spidi, sio kwamba bado kila siku leo kesho kesho mpaka kesi iishe.